E bana, mpenzi mtazamaji wa The Title, karibu sana katika YouTube channel yetu, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza, basi unaweza kujiunga nasi kwa kuclick ile button ambayo ina alama kengele ili kupata habari zetu kwa muda na wakati ambao uko sahihi. Moja kati ya taarifa mbaya ambayo inagusa katika familia WCB Wasafi ni issue ambayo kuondolewa kwa ngoma ambayo inaitwa CHECHE, ngoma ya Zuchu akiwa amshirikisha Diamond Platnumz, na tunajua kwamba hii ngoma ilikuwa namba moja ni trending katika upande wa YouTube, and of course ni ngoma ambayo imepenya kwa muda mfupi sana. Zuchu akiwa ametoa ngoma mbili, lakini pia zote akiwa anamshirikisha Diamond Platnumz, anasema Side to Side. Sasa ngoma imeondolewa kipande cha YouTube na jamaa ambaye anaitwa Tony Anton, na tunajua ni tendency ya YouTube kama mtu una complain copyright, yani kama kuna mtu ambaye ametumia material yako katika ngoma yake au video yote, unaweza uka complain alafu yule mtu akapigwa strike, yani ngoma au ile video ikatolewa katika YouTube yako, na utaratibu wa YouTube ndo upo hivyo. Sasa leo hii tumeona kitu kipya kabisa, jamaa ambaye anaitwa Tony Anton amepiga strike au amepiga copyright strike jamaa ambao wanatoka kule WCB, na maanisha Zuchu pamoja na bosi wake Diamond Platnumz katika ngoma ambayo inaitwa CHECHE. Sasa watu wengi tukajiuliza ipi sababu kubwa ambayo imesababisha mpaka ngoma imetolewa, na tukapiga story na head of department ya digital ambaye anaitwa Kim Kaindo, akasema kwamba huyu jamaa ambaye ameichezea tu hivi na hamna material yote ambayo imetumiwa mali yake, na wamesema wamesubmit notes au information kwa YouTube, kwa sababu unaweza ukipiga copyright ukasubmit kwamba wamekosea au la, na ni tendency ya YouTube kama yule mtu ambaye analalamika kupiga copyright anasikilizwa kwa mara ya kwanza, kwa sababu unapopiga copyright wana uhakika kwamba wewe unaipiga copyright una vigezo vyote vya kulalamika kwamba umechukuliwa hati miliki yako. Sasa wamesema wanafuatilia, and then tendency pia YouTube ipo hivi, kama mtu ambaye umepigwa copyright alafu ile haikuwa ni kweli, sasa una haki ya kusubmit, alafu wakishagundua kwamba jamaa umempiga mtu copyright kwa chuki na material yako hajatumia, pale ndipo YouTube wanakuja na wewe wanakupa adhabu kubwa sana, na inawezekana akaunti yako ikafutwa kwa sababu na complain kuwapa strike watu ambao hawajatumia content yako. Sasa hiyo ndo sababu kubwa ambayo imepelekea ngoma ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kuondolewa katika mtandao wa YouTube mpaka sasa hivi. Ukienda katika bio ya Zuchu katika Instagram, ukienda katika link watakwambia hii video is no longer in YouTube, imeondolewa na jamaa ambaye anaitwa Tony Anton akiwa amecomplain copyright ambayo amechukuliwa baadhi ya material yake katika sijui video yake, sisi hatujui nini. Sasa nini maoni yako kupitia hiki kitu ambacho kimetokea siku ya leo? I go by the name Shidi Romi, Mr Confidence. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na comment, lakini pia nenda katika comment section tuandikie tu unahisi ni kweli itakuwa ameiba hati miliki ya huyo jamaa ambaye anaitwa Tony Anthony au vipi? Na huyo Tony Anthony hatumjui ni nani mpaka sasa hivi, lakini tutakuletea habari zote ambazo zitakuwa zinahusu hiyo habari.